Mwanzo wa ugonjwa wa utegemezi, yani dependence syndrome, unaolitesa bara letu la Afrika. Tusidanganyike, watawala wetu wa zamani hawawezi kugeuka overnight na kuwa wajomba zetu na wakombozi wetu kiuchumi. Utegemezi huu ndio umeimarisha mizizi na misingi ya ukoloni mamboleo. Ni lazima tuamke. Sababu ya pili yangu mimi kama layman ninayoiona ni kushindwa kusimamia mali asili zetu na kusimamia kuleta mageuzi ya kiuchumi. Ni tafasiri potofu ya msingi wa maendeleo. Mara nyingi tumedanganyika na kudhani kuwa fedha ndiyo msingi wa maendeleo. Hivyo tumekuwa tukizunguka kwenye mataifa tajiri kuomba misaada na mikopo, na inawezekana kabisa misaada na mikopo hiyo inatokana na mali asili zetu wenyewe. As Africans, we must focus on what is available in our local and immediate context and transform it into money. Fedha ni matokeo ya mwisho kabisa ya matumizi ya mali asili zetu na sio msingi wa maendeleo. Hata hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Hakutaja pesa. Pesa alijua itakuja tu kama yale tutayatimiza. Sababu nyingine kubwa ya tatu ni ukosefu wa ubunifu na teknolojia ya viwanda, yani lack of innovation and industrial backwardness. Afrika haitaweza kusimamia na kutumia rasilimali zake kiendelevu bila kuwa na viwanda.